Karibu sana mwanamichezo wa Mawengi TV tuweze kuangazia taarifa ambazo zimeweza kujiri katika michezo, lakini pia kubwa tunaenda kuangazia michezo ya ligi kuu ya NBC Premier iliyoweza kuchezwa hapo jana, ambapo inafahamika kulikuwa na michezo miwili, Coastal Union wakicheza dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia Namungo wao wakicheza dhidi ya Ihefu. Nipo na mchambuzi wangu hapa ndani Benedict Misana, nipo naye kwa ajili ya kuweza kuhakikisha anakuletea uchambuzi makini kulingana na kile ambacho kinaendelea kutokea na kilichotokea katika michezo hiyo ya jana. Beni, nafikiri iko vizuri na naona umekaa kipremia ki NBC.
Kipremia League kidogo baada ya kukaa baada ya siku ngapi ngapi hizi kama wiki hivi, afu mambo yakawa
Okay. Sawa sawa.
yameenda tofauti, yamerejea sasa, tunakaa kwenye video
Mambo yalivuruganyika kidogo akaenda hivi na hivi. Sawa Beni. Beni, muda sio mrefu, siku moja kama mbili zilizopita Prison wanaachana na Felix Minziro.
Ya siku moja kabla mchezo wa jana.
Yeah. Yeah. Na jana mechi ya kwanza Prison hawapo na Minziro, wamepoteza dhidi ya Coastal Union goli 1-0, goli iliyofungwa dakika ya 17 Roland Bekau akaweza kuandikia Coastal Union goli hili.
Ni mechi ambayo nadhani Tanzania Prisons wamecheza hovyo hovyo, sije kuona Tanzania Prisons wakicheza hovyo kwa kiasi kile. Nadhani sijui sababu ya uwanja na vile vile alafu na
Waswahili wamesema hao ndio wameatimba kumfukuza Felix.
kuna moja mimi na kauli yangu moja nasema kwamba kuna kupuliza ili iwake afu kuna kupuliza ili izime. Sasa wenyewe sijui wamechagua kupuliza ili izime au wamechagua kupuliza ili iwake.
Okay.
Si hayo watachagua wenyewe huko, watasafisha au watazika.
Okay, sawa.
Lakini kwa jana mi binafsi Tanzania Prisons wamecheza mchezo wakiwa na kiwango cha chini sana, tofauti na mechi nyingine ambazo kweli wanafunga lakini mpira unafanyaje? Unauona.
Ni kama ameenda kuongeza ugonjwa hivi.
Ni kama ameenda kuongeza, yani kama alichochea ugonjwa hivi, si unaona? Kwa sababu walikuwa wanaenda, kuna nadhani kipindi cha pili ndo Tanzania Prisons walikuja kidogo kama wanataka goli dakika 5 za kipindi cha pili ni kama ndo walikuwa wanataka matokeo, lakini kadri muda ulipokuwa unasogea inaonekana Coastal Union wakawa na wamudu namna, wakawa wanajua namna ya kuwadhibiti eneo lao la kushambulia Tanzania Prisons, ambapo nadhani alikuwa ni Benjamin Asukile ambaye alikuwa amesogezwa juu na alikuwa ni Ezekia Mwashirika sikosei, na yeye alikuwa amesogea juu.
Okay. Okay, sawa.
Sasa shida yao ilikuwa ni moja, wanatoka na mpira vizuri nyuma Tanzania Prisons, wanasogea ya walikuwa ni wenyeji mchezo, walikuwa wanasogea, wanatoka juu na mpira, wanatoka chini na eneo lao kujina na mpira.
Na jana walikuwa ni wenyeji wa mchezo huo.
Shida ikawa ni kuanzia ile hafu ya tatu ya uwanja ya kwenda kutafuta magoli, kutengeneza nafasi ya goli, ndio ikawa ni changamoto kuanzia. Wakawa wanacheza mipira ambayo ilikuwa ni rahisi sana kwa mabeki wa Coastal Union. Nadhani mmoja kati ya mabeki ambao waliwawini sana alikuwepo Shomari Lawi, yule Lami Kilawi, ya moja kati ya fullback hatari sana ambao chipukizi sana ambaye aliwawini sana Tanzania Prisons.
Lameck Lawi. Kijana chipukizi huyo.
Lakini kikubwa mimi ambacho nakiona kwa Tanzania Prisons, wanahitaji kufanya mabadiliko ya, yani wanahitaji kuendana na mabadiliko ya mpira unavyoendelea hivi sasa. Unajua Tanzania Prisons bado ni timu ambayo inaamini mpira wa kipindi kile, sio mpira wa sasa hivi, kwamba kuna wachezaji wapya wanatakiwa waingie na kuna wengine wanatakiwa waondoke, ama kuna wengine wanatakiwa waongezeke.
Wa kisasa.
Mbali ukiacha labda na kufukuza kocha au mwalimu, bado wanaendekeza siasa sana kwenye siasa ambazo hazina manufaa.
Okay, sawa. Okay, sawa. Lakini mbali na mchezo huo tuweza kushuhudia mchezo mwingine, Wanambogo Maji Ihefu wakikaribishwa na Namungo FC ambao uliweza kuchezwa katika uwanja wa Kassim Majaliwa pale Ruangwa.
Yeah.
Lakini pia mchezo huu uliweza kutamatika kwa Ihefu kuweza kubali kichapo cha magoli 2-0, ya goli la Pius Buswita dakika ya 36, lakini goli la pili likiwekwa kambani na Hamadi Maji Mengi dakika ya 78. Beni, Ihefu toka wamemfukuza Zuberi Katwila, lakini pia toka walivyoifunga Young Africans Oktoba 4, ni kama Zuberi Katwila aliondoka na matokeo ya Ihefu, hawajapata ushindi wowote wa alama tatu katika michezo sita ambayo wameicheza. Nini kimewakuta? Yeah.
Kinachowakuta Ihefu mimi nadhani ni kukosa mwendelezo wa malengo yao.
Okay.
Malengo yao, yes.
Au ndio ile tafasiri ya kusema kwamba Oktoba 4 walitumia nguvu nyingi ambazo zitakuja kukosa.
Sio nguvu nyingi, ila ni kukosa mwendelezo wa kile ambacho walikifanya kwenye mechi yao ya mwisho dhidi Young Africans. Kwa nini? Kwa sababu ukitazama namna ambavyo Ihefu alicheza mchezo wa Yanga ni tofauti kabisa na Ihefu ambao walitoka wakaenda kucheza na Singida, ni Ihefu ambao walitoka wakaenda kucheza na KMC, ni Ihefu ambao ni tofauti kabisa walitoka mara ya mwisho wanakwenda kucheza jana na Namungo.
Okay.
Ni Ihefu tofauti kabisa. Kwa nini? Kwa sababu game approach ya mchezo ule wa Oktoba 4 ambao umeuzungumza ilikuwa ni tofauti, yaani kila mchezaji alikuwa anahamasika. Sasa ile hamasa nadhani imeshindwa kuendelea ndani ya kikosi baada ya kuona tayari tumeshashinda mechi kubwa, tumeshashinda mechi kubwa, tumeonekana hata ni sisi ni viboko ya wakubwa, tumekosa hatuna kitu kipya cha kufanya, kwa sababu ukisema kwenye malengo ya ubingwa sisi hatumo. Yaani Ihefu kifupi kwenye malengo ya ubingwa hawamo. Malengo ya labda zile nafasi 4 za juu,
Kwa tunaweza kusema kifupi wao wana malengo ya kuzifunga timu kubwa.
yaani wao hata kama ilikuwa sawa ni malengo ya kuzifunga timu kubwa, maana yake ni kwamba utakiwa sasa kwenye hizi timu ndogo ambazo unacheza nazo wewe umejitahidi basi umekusanya walau kwenye mechi moja umekusanya walau hata mechi mbili umeshinda hata moja. Sasa kwenye mechi 5 ambazo umecheza umepata alama moja peke yake, na maana alama yenyewe umeipata kwa sare tena ugenini, si umeona? Kwa hiyo ni kwamba ni lazima kuna kitu cha Ihefu, kuna sehemu wamejisahau. Wana wachezaji wazuri, lakini kuna sehemu wanajisahau kwamba wao ni kwa investment ambayo imefanywa kwa upande wa wachezaji na benchi la ufundi, kuna deni kubwa ambayo wanafanyaje, wanadai.
Okay.
Hata viongozi wenyewe kuna namna inabidi wawakumbushe kwamba sisi tumesajili nyie kwa ajili ya kucheza ligi kuu na sio kucheza mechi moja au mechi kubwa. Kwa hiyo viongozi wakikumbuka hilo, mimi naona Ihefu wana wachezaji wazuri sana.
Hao viongozi nao watakuwa wanachagiza beni, kwa sababu ukiangalia hamasa ya mechi kubwa, yani mechi dhidi ya Ihefu kati ya kwa nini kisiendelee?
Yeah. Bonus, yani hamasa, kuna hamasa mpaka na bonus inakuwepo. Kwa nini isiendelee?
Kwa nini kisiendelee?
Na
Kama anaweza kumfunga Yanga, kwa nini asimfunge Prison? Kwa nini asimfunge KMC?
Kwa hiyo ndio hiyo. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni hivyo vitu viwili kwamba wachezaji wanajisahau kwamba sisi tupo tunataka kufanya nini kwenye ligi kulingana na matokeo ya nyuma, kwamba sisi ni viboko ya wakubwa, sawa, tunawafunga tunawapa tabu, lakini je, huko mbeleni tunakokwenda kucheza tunakwenda kucheza na timu moja tu au tunakwenda kucheza timu nyingine?
Okay.
Kwa hiyo ile mentality ambayo walitumia kwenye mchezo wa jana, kwenye mchezo waliopata ushindi ikawapa platform wakapata kuzungumzwa kwenye maeneo tofauti tofauti kwenye vyombo vya habari, ni kwamba ile hamasa ingeendelea Ihefu tungeona ni, lakini mimi naona kuna kitu wamejisahau.
Media, vyombo vya habari, mitandao ya kijamii.
Yaani Ihefu kuna kitu kidogo sana wamejisahau na kitakuja
Na ukiangalia wachezaji ni wale wale, tofauti tu mwalimu Zuberi Katwila ambaye alimkia mkono shoulder.
na yani kuna sehemu wamejisahau, kuna na itakuja kuwatafuna, watakuja kukumbuka, wanaanza kutafuta kucheza playoff, si umeona? Kwa hiyo
Na katika pitapita zangu za mitandao, nikiwa mtandaoni, kuna sehemu nimeona wameandika, kuna jamaa mmoja akaandika kwamba mpaka washuke daraja.
Mpaka washuke daraja ndo waamini.
Waliifunga Yanga, toka wameifunga Yanga hawajapata matokeo mpaka waseme, mpaka washuke daraja.
Hajapata matokeo mpaka sasa. Sasa hiyo ndo shida, hiyo ndo shida. Lakini unavyozifunga hizi timu kubwa alafu unazungumza, yani baada ya kuifunga Simba au Yanga ukizungumza sana kuna kukamiwa na pengine na hizi timu ndogo za kariba yako, yani zile daraja lako hili linaweza ah, huyu si alimfunga, huyu si alimfunga mkubwa.
Okay.
Ina maana huyu ana wachezaji wakubwa wanaweza kucheza nini timu mechi kubwa, na sisi twende tufanye tukashindane nao, tufanye tupate matokeo. Kwa hiyo inaweza ikawa imewaathiri kwa kiasi kikubwa kupata ushindi dhidi ya Yanga ndio inaweza ikawa ni changamoto kwao Ihefu kufanyaje kuendelea kupata matokeo mazuri kwa mechi ambazo zimefika. Kwa hiyo wajitafute, wajitathmini.
Siku moja nikawa nimekaa na jamaa mmoja na tunazungumza, tunasema ni kipi bora umfunge Yanga mechi zote mbili, lakini zingine kama mechi 10 upoteze.
Mimi ushauri wa bure, mimi natamani sana ningekuwa labda ni kiongozi kwenye timu hizi za chini.
Okay.
Mimi hizi za mid table timu hizi ningekuwa na mimi ningekuwa na malengo yangu.
Za mid tena.
Lengo hili ni moja kwamba mimi sinataka nafasi za juu. Timu zote hizi kubwa labda Simba, Yanga labda na Azam, mimi hizi zikija point 3 nikizipata ni majaliwa au nikizikosa basi. Lakini hawa wadogo wa chini hawa nahakikisha nachukua alama 6, kama sio alama 6 basi alama 4.
Bwana. Okay.
Yani nyumbani kwangu nachukua 3, ugenini nachukua 1, au ukiwezekana nachukua 3. Nadhani kuna timu mbili tu ambazo zilifanikiwa katika system hiyo. Wakati Biashara anapanda mara kwanza alifanikiwa katika hilo. Yeye mara nyingi sana pale Kaluma alikuwa anafanyaje?
Okay.
Anabakisha alama 3. Yaani timu ambayo ilikuwa ikienda pale kijitahidi sana inaondoka na sare. Lakini hao wakubwa walivyokuwa wanakutana nao, yeye alikuwa anawaachia tu, wanachukua. Wakati msimu unaelekea kuisha, Biashara anamaliza iko nafasi ya ngapi? Unajua nafasi ya 4, anapata wakilishi wa kimataifa. Hapa katikati akaja Geita Gold. Geita Gold na yeye alikuwa ni miongoni mwa vilabu ambavyo wenyewe walikuwa wanahakikisha kila mechi hizi zenye level yao wanaondoka na alama 3. Yaani kivyovyote vile ile Geita Gold akina George Mpole ile pale.
Yeah, ilitamba na ilisumbua sumbua kidogo.
Umeona wanaondoka na alama 3. Ilisumbua. Hao wadogo wadogo walikuwa wanahakikisha alama 3, alama 4 wanaondoka.
Zinabaki pale pale.
Zinabaki pale pale. Sasa Msimu unakuja kuisha wanamaliza nafasi ya tatu, nafasi ya nne, wanapata nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa.
Okay, muda si rafiki Beni.
Kwa hiyo kwa Ihefu wakiendelea na hizo programu zao za kukua, wanataka matokeo kwenye timu kubwa, watashuka daraja.
Timu kubwa tu.
Mimi nikwambie, utawaona championship na wanashuka daraja.
Tutaona championship miaka ijayo.
Wewe tazama timu ambazo zimejiendekeza kwenye hayo mambo ziko wapi kwenye ligi?
Okay, sawa. Zimeshapoteana. Sawa.
Shapoteana
Na nikukumbushe mtazamaji kwamba Ihefu wameweza kucheza michezo takriban 6 toka walipo, ukiacha mchezo wa Young Africans ambao Ihefu waliweza kumfunga Yanga magoli 2-1, wameweza kucheza dhidi ya KMC na kukubali kichapo cha goli 1-0, lakini Ihefu wakiwa nyumbani wakacheza na Coastal Union waliweza kusuruhu 0-0, lakini wakacheza dhidi ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale wakaweza kukubali kichapo cha magoli 2-1, lakini pia haikutosha, wakasafiri mpaka pale mkoani Singida wakacheza na Singida Fountain Gate wakasare matokeo ya 2-2, lakini wakacheza na Azam FC wakiwa katika uwanja wa Highland Estate wakaweza kukubali kichapo cha magoli 3-1 katika mchezo huo, na jana wameweza kukubali kichapo cha magoli 2-0 kutoka kwa Namungo, ambapo katika mchezo wa jana tunaweza kuona kushuhudia Namungo akikosa penalti dakika za mapema, lakini pia kwa upande wa Ihefu wakipigwa kadi nyekundu. Na msimamo mpaka sasa hivi ulivyo, tangu mechi za jana zilivyochezwa haujabadilika sana. Ni kwamba mpaka sasa hivi Young Africans yupo pale juu akiwa na michezo 9 na alama zake 24. Lakini tuwatazame hao waliocheza jana. Ihefu amesalia nafasi ya 14 akiwa amecheza michezo 10 na alama zake 8. Lakini ukiwatazama Namungo wao mara baada ya ushindi wa jana wamesalia nafasi, wapo nafasi ya 9 wakiwa na michezo 10 na alama 11. Na hawa Coastal Union ambao waliweza kupata ushindi nao pia jana wapo nafasi ya 11 ambapo wameweza kukusanya alama zao 10 na michezo 10. Wastani wa ku draw kila mechi.
Kila mechi yani.
Mechi 10 alama 10.
Alama 10, maana yake kila mechi wanachukua, wanasara wanachukua point moja moja.
Magoli 3 kila mechi na sare. Wana mahesabu wanasema hivyo. Sawa. Na mara baada ya kuweza kupatia msimamo ulivyo kwa baadhi ya timu ambazo zimecheza hapo jana, sisi tuseme hatuna la ziada. Mimi ni Karebo Mashaka, kwa na mchambuzi wa masuala ya soka na mwandishi wa habari Benedicto Misana. Nyuma ya kamera alikuwa ni Goodluck Mhete, lakini utakuwa umefanya la maana zaidi endapo ukitazama video zetu ukasubscribe, lakini na kulike, ili utakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zote zinazotokea ulimwenguni.